Karibu Tuzo Online.
Kwenu waandishi wa habari kuwakaribisha wananchi wote kwa tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15 tuweze kumpokea Mheshimiwa Rais kwa mabango mengi, mabango aina yoyote, hata kama ataandika tusi andike yoyote yale. Yoyote.
Huyo ni Albert Chalamila ambaye ameshika headline katika vichwa vya vyombo mbalimbali vya habari hapa kwetu nchini Tanzania. Taarifa ya kutenguliwa kwake ikiwa kubwa sana hii leo, imejadiliwa kila kona, na hicho ambacho ametoka kukiongea hapo ni moja ya sababu ambazo inadhaniwa kwamba ni chanzo cha yeye kuondolewa katika nafasi ya ukuu wa mkoa. Sasa alichofanya Mpoki kwenye akaunti yake ya Instagram, I say mimi nisikumalizie uhondo sana. Huyu ni mchekeshaji ambaye ni maarufu sana hapa kwetu, Mpoki. Hebu mtazame kile ambacho amekifanya kuhusiana na hili ambalo limetokea kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Albert Chalamila.
Mama shikamoo. Salamu ya Jamhuri, kazi iendelee. Salamu ya Jamhuri, kazi iendelee. Mama unaupiga mwingi. Sasa mama, huyo limtumbua huyo ni muhehe. Angalia wakazi wa Mwanza ambia fiche kamba sije akaji. Maga akawi mama wa kujitundika. Eh, mama. Mom. Mom.
Huyu ni Mpoki, bila shaka umemuona na kushuhudia kile ambacho amekifanya. Albert Chalamila bwana ni moja ya wakuu wa mikoa ambao walikuwa wana maneno mengi sana. Utakumbuka maneno mbalimbali ambayo alikuwa anaongea kipindi hicho, yupo katika mkoa wa Mbeya. Na hapa ni kuachie clip moja hapo ambayo ilishika headline sana kuhusiana na wezi, akisema kwamba kuna mwizi aliichanganya kwake, lakini alichokipata ndicho ambacho alikiomba. Kama bado hujasubscribe, subscribe hivi sasa. Mtazame hapa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Albert Chalamila.
Mimi juzi niko pale Iringa, naona kuna kijitu kinabomoa nyumba ili kiingie kwangu. Nilimjibu kwa kumpa ombi aliloliomba. Nilimwambia unijui na umeingia kwa nyumba yangu bila kujua na mali gani. Nilipiga show tu ya dakika hizi. Kilichotokea hakuwa mtu tena. Hiyo na nikabaki kwa furaha, nikanywa na bia moja.